Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, karibu sana. Hii ni Jamvi News, mimi naitwa Merciful Munuo. Usiku wa kuamkia leo zilitolewa tuzo za BET. Miongoni mwa vitu ambavyo vilifurahisha zaidi ni pale Mamadou Gassama, Spiderman mweusi ambaye alimuokoa mtoto nchini Ufaransa alipoibuka na tuzo ya heshima kwenye tuzo hizo za BET. Watu wengine ambao waliwakilisha vizuri bara la Afrika alikuwa ni Davido ambaye alishinda tuzo ya International Act, Best International Artist kwenye tuzo hizo za BET. Watu wengine ambao waliondoka na tuzo ni pamoja na Kendrick Lamar ambaye aliondoka na tuzo mbili ikiwemo ya album bora ya mwaka kupitia albamu yake ya Damn, lakini pia mwanamuziki bora wa miondoko ya hip hop kwa upande wa wanaume. Watu wengine ambao walipeleka tuzo nyumbani ni pamoja na Drake ambaye alishinda tuzo ya video bora kupitia video yake ya God's Plan. Beyonce pia alishinda tuzo ya mwanamuziki bora wa miondoko ya R&B kwa upande wa wanawake, huku Cardi B akishinda tuzo ya mwanamuziki bora wa hip hop kwa upande wa wanawake na kuangusha kina Nicki Minaj, Remy Ma pamoja na wengine. Lakini pia watu wengine ambao walipeleka tuzo nyumbani ni pamoja na Migos, DJ Khaled pamoja na SZA ambaye alishinda tuzo ya mwanamuziki bora chipukizi. Tuzo hizo pia zilishuhudia performances kali kutoka kwa Migos, Nicki Minaj, lakini pia performance ambayo iligusa watu wengi zaidi ilikuwa ni performance ya Meek Mill pamoja na Miguel ambao wametoa wimbo wao mpya ambao unazungumzia kuhusiana na police brutality. Bana, mimi nampongeza sana Mamadou Gassama kwa kuchukua tuzo, kwa kufanya vitendo vya kishujaa, nao anakuja anachukua tuzo, amepata madeals kibao. Tuambie kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia usisahau kucomment chini na kusubscribe kwenye channel yetu. Naitwa Merciful Mnu na hii ni Jamvi News.